Nini?
Kama vipi unakuwa kwako au sio?
Asa kwako ndo tucholeshane hapa.
Sipikia kwangu wewe.
Una pikipiki hapa.
Wewe leo mwanangu utaniua leo. Simu yangu unanirudishia.
Kumbe nyewe marehemu mtatafuta sababu. Wewe Chipopo lete chunya wewe tulia omboi. Mimi ya usho. Tulia mimi lete chunya.
Wewe mtaniua. Wewe mdogo wangu.
Lete chunya. Mtoto omboi wewe unataka nini bwana? Wewe unataka nini?
Bibi vipi wewe?
Wewe usikazia mdogo wangu.
Mwanangu unanipa.
Tulia mshamba nini? Mshamba. Nitakupiga madudu. Tulia mshamba. Wewe hi. Ona. Wewe ndio mshamba. Wewe nunda. Wewe nunda, wewe ndio mnanda.
Wewe.
Wewe nini?
Ndio mjomba.
Nitakukata.
Hapo ni sio, wewe.
Wewe tosi. Wewe tosi nitakung'ata, wewe nitakung'ata. Dandia mnanda Chipopo. Chipopo hii. Wewe.
Mjomba.
Wewe. Dandia mnanda Chipopo. Dandia mnanda. Dandia mnanda Chipopo. Wewe Chipopo. Eh, ning'ang'anie. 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 Wewe Chipopo dandia.
Oya mwana vipi, mbona unashia simu wewe? Ah, mwanangu wewe jau sana.
Chipopo nimemwacha rafiki yangu bi mkubwa. Chipopo nimemwacha misele kule juu askari wangu. Eh, hapo kuna mshamba kamng'ang'ania kashuka naye mpaka chini. Ah, unanunda si mnamnanda, ni mnamnanda bi mkubwa.
Unasemaje wewe?
Si unajua zile afu mnanda mimi nikaangaia ngai nao, nazunguka zunguka nao, si unajua zile. Hata siku nimemkamata mdogo wangu leo tukatembee, si unajua zile. Tukatafute riski. Kaa nyuma mdogo wangu ukimkuta mshamba mbala kaliachia achia ninajienea enea, unalila. Si unajua zile. Eh, kweli mimi nago bi mkubwa. Eh? Kwenye kadada tukate kona bi mkubwa ndo mwangalia mshamba wa kwanza wa pili. Hii inakuwa na mwenye pikipiki bwana nilomla bi mkubwa.
Wewe mwana vipi wewe unakuwa kolo, unamwachaje Chipopo bwana?
Bi mkubwa hakuna kitu kibaya, bi mkubwa hakuna kitu kibaya kama nyimbo isiyokuwa na producer.
Unaletaje uzembe sasa?
Kila mtoto anaimba, kila mtu mzima anaimba, hadi wazee wanaimba. Nyori nyori, nyori nyori bi mkubwa anapokuambia. Nikaona leo sio kweli. Nikamletea noma, nikamfutia Osmani Bey, yeye nani nimkimbize. Nikamlisharisha hatua mbili tatu huko nyuma, si unajua zile bi mkubwa. Nunda, Chipopo dandia mnanda tufutike. Chipopo si unajua tena mtoto mselamavi hata kumvutia chunya, si unajua zile. Amletea usema wewe nani? Si unajua mdogo wangu wa jamii na na mimi nikamwambia kweli nguru mama Simba. Nguru mama Simba. We nani mshamba kaza kumkimbiza kimbiza. Si unajua zile bi mkubwa. Kamkimbiza ule mshamba. Kwenye kudandia mchongo sasa tufutike. Kudandia nini? Mnanda. Na ule mshamba kamkumbatia Chipopo. Mimi navuta chuma naye kaenda naye mpaka chini. Unajua zile uko namtia mwizi sijui ashamchoma moto bi mkubwa toka nje.
Wewe bwege bwana. Sasa ile fasta ile mwizi mwizi mwizi, kibuti kibuti anazimia.
Sio kibuti bi mkubwa.
Oya oya nini?
Ah.
Safari wewe vipi mnasepa?
Nikataka kumrudia bi mkubwa hapo yenyewe sio kama roho ile kupo sina, nikaona saa hiyo kama shajazana.
Sio raia wewe ungewahi pale pale.
Ah.
Wewe vipi wewe?
Kwa unasemaje bi mkubwa?
Sasa ndio hivyo.
Nitembezee, nitembezee kwanza mchongo. Na ganzi bi mkubwa.
Naye.
Nitembezee kwanza. Nyantilili mama yangu imevagaa. Yaani nyantilili.
Fasta mwana unaongea sana sasa.
Tulia bi mkubwa nimevagaa.
Mwana unazingua bwana.
Tuingie bi mkubwa.
Sepe tufike basi.
Afu sasa ule mnanda mimi nimeuweka matobo. Yaani hata miausho kutembea nao bi mkubwa. Naona kama anajichoresha mamangu. Kwa hiyo tunaenda na miguu.
Ah, ndio tu msingi.
Moja moja na mtu bi mkubwa, haya jazi lianzishe jazi mbele bi mkubwa.
Fresh fresh fresh. Twende.
Mama Pwegu.
Mwalimu, najua wewe ndio mwalimu wa mikopo, mwalimu wa kufundisha kukopa na mwalimu wa kufundisha kulipa.
Ndio? Ndio mimi hapa.
Kwa sasa mwalimu, mimi hapa niko na shida mwenzio.
Shida gani tena?
Mimi niko na shida, yani kwa siku mbili hizi hapa pesa ya kulipa marejesho mimi sina.
Shaanza matatizo.
Ah, wewe mwenyewe unanijuaga. Sinaga mbambamba, sinaga kweli. Kwenye marejesho mimi niko fast kama wifi.
Haya. Sawa. Shida zako ni zipi?
Shida zangu mimi hapa nataka unilipie marejesho matatu na kama sio matatu mawili. Mimi hapa yani naahidi mwalimu.
We Matayo, hujui kama huyu ndugu wangu?
Una tatizo gani? Shida nini?
Tatizo gani? Wewe wa kutembea na bwanangu. Wewe shoga yangu kinda kutembea na bwanangu, kwani hujui kama huyu bwanangu mpaka unakaa naye kama hivyo unajiachia kabisa mwanamke wa mtu? Haya, hauna kumbe kidawa eh?
Jamani.
Awe go, awe kwenda mi baki.
Hatari. Sasa wewe kama ulijua kama mimi rafiki yako, udugu wako, BFF wako, kwa nini hujaniambia kama unatoka na mwalimu?
Kweli makubwa. Kwani ulikuwa uoni? Au matangazo kila muda wote mimi natembea na mwalimu, mimi natembea na mwalimu, wewe kuweza? Kaa nini uogope au? Kwa hiyo wewe unatembea na Pwegu, unatembea na Beni, sasa hivi tena unakuja kwa Matayo.
Sasa
We! Tena kimya. Nyamaza, naongea na udugu wangu, usiongee na wewe mkata shombo malaya mkubwa wewe.
Kidawa nakusikiliza.
Afu kingine mimi siwezi kutoka na mtu kama huyu. Huyu anakufaa wewe. Hizi mimi sio pigo zangu.
Kidawa.
Nini?
Kidawa tuheshimiane.
Nini?
Kidawa ananijua.
Nini?
Sogea unasemaje?
Nini? Wewe unasemaje?
Nakimbia. Subiri. Oh, kimbia hivyo hivyo. Yaani yule naye nakuta yeye na mwanaume wake inapambana naye. Bado unajua kwa kahaba mzoefu. Ehe. Wewe unajua kashoga yangu?
Najua.
Unajua kama udugu wangu?
Najua.
Kimekuasha nini? Kimekuasha nini kutembea naye mwanaume utakuwa na haya wewe?
Sasa unisikilize kwanza, nisikilize.
Nisikilize kwanza, nisikilize.
Nisikilize mimi. Yule pale amekuja kwangu. Ameomba nimsaidie kama mwalimu wake.
Wewe shirika la msaada.
Ah, sio shirika la msaada. Nisikilize sasa.
Kumbe unawashwa au?
Nisikilize. Naomba nisikilize mama, si ndio? Yule anadaiwa marejesho matatu. Ameomba nimlipie yale marejesho yake matatu. Anaenda kuuza vitu vyake vya ndani, si ndio? Anauza mdogo mdogo, baada ya hapa anarudishia hela yangu.
Hivyo una akili kweli? Unaweza kulipa 35 kwa wiki na mimi ukanilipia rejesho langu ukanituza nikavaa. Wewe kama nani yake? Baba yake, ndugu yake, kitu gani?
Lakini tulikuwa hatujaelewana.
Ehe.
Alikuwa amekuja kuniomba mimi kama mwalimu wake, kama ninaweza kumsaidia, nimsaidie kulipa.
Eti amekuja amekuomba mwalimu wake msaidie kulipa. Mwanaume wake alikufanya tungushe ulibaki na kiboksa tu. Yaani bado hata ukumbukie mwanaume zipe zipe au?
Mbona
Eti sio kitu gani wewe malaya, sikiza nikwambie.
sikiliza sasa.
Kisukari mimi mwenyewe nimeona kabisa anamshobokea kisukari, nimenyamaza kimya. Tena umeona itoshi kwa udugu wangu.
Jamani, naomba nisikilize.
Yaani ni angalia juu mpaka chini.
Sawa sawa sawa, nashukuru, nashukuru.
Wewe.
Nisikilize. Hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na yule. Yalikuwa ni maongezi tu ya kawaida, alikuwa ananiomba. Mbona hutaki kunielewa mpenzi wangu?
Maongezi ya kawaida, maongezi ya kawaida mmekumbatiana kabisa.
Ah, mna jamani, jamani.
Wewe. Sasa nikwambie, ngoja nijue vizuri. Sasa yule kaba mwenzio na ikikutana na bwana wake, lazima nimwambie. Naenda kumpambanisha na bwana wake.
Sasa mbona
Subiri, wewe si malaya. Ngoja kuonyeshe kama alikuvua akakubashana boxer, asata kupeleka kichula chula, kiuchiutu. Unajua ujue? Sasa
Wanangu sisikie mapenzi bwana, noma nauma vibaya.
Come on.
Lizi usisikie mapenzi haya wewe, yani noma yanauma vibaya. Mapenzi amefanya paka Diamond anada.
Nataka hela ya umeme.
Chukua tokeni katie.
Sasa mbona hizi namba za NIDA rafiki yangu?
Kwa namba za NIDA anazingira na masuala ya umeme, au sio? Wewe mbona mwanaume unakuwa na za korosho ndugu yangu wewe? Yaani mtoto wa kiume mzima unakuwa na umbea umbea yani kama mkeo, au sio? Eh? Yaani nimekupa namba za nani za umeme hizo katie. Oh, namba za NIDA kama za NIDA zingine na umeme.
Hatuwezi kuingiliana bwana. Wewe tazama rafiki yangu, wiki mbili hujatoa hela ya umeme. Tena hapa tena unanipa namba za NIDA. Sasa mimi utanielewa nini wapangaji wenzangu?
Ah, kumbe wewe sio muelewa wewe. Nimekupa namba za umeme ukatie, unasema namba za NIDA. Mimi nakuelewa vipi?
Yaani ndugu yangu, yani sijui upo vipi? Yaani mwanangu wewe huu ni mwingi unaleta ndani, huu ni mwingi. Wote tuna familia zetu, wote tunalipa kodi kama unavyolipa ndugu yangu. Sasa hivi ndio nini unakufanya rafiki yangu?
Naona unielewe kumbe. Nimeongea kistaarabu kiminago minago, ni kistaarabu. Nimekupa namba ya umeme ukatie, hilo naona mimi mpumbavu wanakunchalazia mobu. Subiri nikupe namba nyingine. Naona hii itakufaa zaidi kwa sababu wewe usisikii. Ba Medi. Oh, namba za NIDA, namba za NIDA zingine na umeme. Au unaona sasa mbele za watu wataka sifa? Watu wasikie basi jamaa katoa namba za NIDA au vipi? Shula na mwanzo na mwisho kukuta mlangoni kwangu hapa. Oh, mimi sitaki wa shamba je kujazana hapa. Namba za umeme hazifuatwi hapa nyumbani. Kaa huko mimi nitakufuata nikupe namba za umeme. Wewe unakuja hapa una minago minago. Shula nikukuta tena. Ba Medi nikubalangue. Oh, namba za NIDA azingiliani na umeme namba za NIDA. Zote si namba. Zinataka zibaguane namba zisipendane. Namba zote zinapendana. Shula Haya na mwingine aje kudai la umeme. Mwenye nyumba njoo dai la kodi na wewe basi ulizike. Maandazi lodi kibwengu wewe. Pati bange tunyonge.
Nilijua utapotea au utachelewa, maana unajua mitaa yetu kidogo.
Isho kupotea kwangu mimi ingekuwa ngumu sana, kwa sababu mtaa unavyouona, mtaa wote mimi ni mwenyeji, na ndio maana ambapo umenielekeza nimekuja moja kwa moja mpaka hapa.
Mm. Mm. Na, ehe, baba ilikuwaje mpaka umeenda kuishi kwa Sabina?
Nao uache hata mada ipoe.
Na kunywaje supu imepoa la supu yenyewe ya moto?
Sawa, nakujua Sauda ni kang'anizi toka muda mrefu. Ishu ilikuwa hivi, kuna mwanamke mmoja nilikuwa natoka naye kimapenzi,
Watch.
alikuwa ni mpenzi wangu, na kitu ambacho nilikuwa sikifahamu, kumbe yule mwanamke ana mume wake ambaye ni msela sana.
Siku ya siku wamekuja mpaka nyumbani, wametukuta chumbani tukiwa tunaendelea na mambo mengine, wamenivamia, wamenipiga sana, wameniumiza. Mwisho wa siku wameniteka, wakanipeleka kwenye jumba ambalo jumba bovu, sehemu ambayo watu hawawezi kufika. Ikafikia tu wamenifunga mikono na miguu, mdomo pia, siwezi kufanya chochote. Nimekaa wiki moja bila kula. Na mwanzo wa Sabrina kunifahamu ilikuwa ni watu ambao walikuwa na mishemishe zao, waliniona katika ile jumba bovu, wakaniokoa. Mpaka leo hii ninavyozungumza mimi na wewe naishi kwao, kwa sababu sina uwezo wa kufanya chochote. Nikitembea mtaani kaonekana kwangu mimi ni kosa. Pia hata nyumbani kwenyewe nilipokuwa naishi vitu vyote vimechukuliwa na wale wasela. Kwa hiyo unavyoona sina chochote. Sabrina ni kama msaada kwenye maisha yangu.
Ida, utauponza. Sio Morogoro upo. Hujawahi, nishakupenda sana. Kuonyesha mapenzi kwangu mimi. Huenda huyo mtu muonyeshe naye mapenzi ukamsaliti, naye akakusaliti. Yule sio Sauda, sema utamfanya vitu vya ajabu, atakuuzia. Baba, kitulize Ida. Maana hapo unaweza kusema Sabrina sio demu wako, ukanizunguka mpaka kweli ni mtu wako na date naye.
Hapana, Sabrina mimi sina mahusiano naye. Sabrina na mtu wake.
Haya, kama ni kweli ni uongo nitaujua, ila mimi nitaongea na Sabrina, tutakuja kuishi wote, tutakuja kukaa wote mpaka pale utapata kazi. Hivi bibi wangu, haya yote nishasahau. Kwani nimeshukuru kukuona, sikudhania kama nitakuona wala sikufikiria kama tutakutana tena, maana nikupenda sana mchumba wangu, ila usije ukarudia yale.
Wewe chula wewe. Vipi? Vipi?
Mimi chula, au sio?
Ujioni au?
Yaani unakuja maskani kwa watu, usalimii, unaita mimi chula, au sio? Dada, heshima wapi unaletiana hiyo?
Alafu nisikilize. Unanisikiliza kwa makini? Mwanangu sijamuona leo, nina siku ya 5. Si unanielewa vizuri we kaka? Yaani nasikia wewe mwanangu ndo unatamba naye kama mwanao, mwanangu mimi ndo nacheza naye kuliko mimi mzazi wake.
Ah, kwa hiyo hao washamba washashkuda ndio wamekwambia mimi ndo nakaa na mwanao, au sio? Mimi ndo namfundisha mwanao sela, au sio? Alafu chengine dada yangu, huo sio staarabu. Kweli hata kama mimi umesikia mimi natembea na mwanao, mwanao ndo naishi naye namfundisha usela, utakoje kistaarabu? Ningekuletea noma hapa ingekuwaje?
Ah, ndo unavyojidanganya. Sasa wewe usumbui wala wewe chipopo wako. Nakupa siku hizi mwanangu nimuone nyumbani. Wewe si msela, wewe si muuni.
Eh.
Siku 3.
Au sio?
Eh.
Wewe chula tu mimi wewe unaambia chochote mimi wewe chula tu mmoja.
Nakwambia hivi, wewe sio muuni babu, siku 3 nataka mwanangu.
Wewe mshamba nini? Yaani hapo wenyewe mshukuru mwanao chipopo mimi naheshimiana lakini kazi uko nayo leo.
Utaona.
Bamedi wewe.
Ungenifanya nini? Yaani wewe usingenifanya kitu wewe, sio yaani wewe usingenifanya kitu, wewe chula mmoja tu.
Alafu hizi dharau mwenzako, kwani yule kwanza subiri nionane na mwanao nimpe misoropa yako.
Wewe chula mmoja tu.
Anaambia yule mama yako atanitafuta mimi kesi. Atanitafuta mimi lawama. Wewe baridi futika. Wewe vipi mshamba nini? Nikaita hata chula yako wenzako aje hapa. Kaite baba mede zako wote waje. Chula, unakuja hapa kiminago minago tu salimie tu. Chula, mimi chula. Wewe Bamedi nini? Alafu mtoto chipopo ameshawaambia mama yake kama ajui kama yeye sio msela, asije maskani. Mambo gani ya kucholeshana? Mimi ningemuumiza sasa hivi, wewe ngeshaanza kumvuta Osmani Bey. Midamu imwagike, watu watambike. Wewe chula wewe, mimi ya usho Ba media. Hapo alibia siku tu mama ni vipi? Tumeharibia siku tu leo. Na mimi maskani sky naingia mtaani kwangu. Ule chula nakuletea zee, mimi naogopa zee. Aita hata sungusungu, aita hata galifaya hapa ije.
Nani nimpe dhamana alitambue dhumuni, Mora nipe mungwana, si kama wale wauni. Nani atanipenda mimi, iwe furaha siku zote maishani, aje anipe raha mimi.
Kila mtu na maisha yake, kila mtu anapambana anavyojua mwenyewe.
Ehe, bwana wewe msilamavyo afadhali nilivyokukuta.
Ah, ongea shida zako.
Kumbe unazoza baba wewe. Sikiza nikwambie, wewe mwanamke wako unajifanya Aisha Kidawa, Aisha Kidawa katembea na bwana wangu.
Acha bwana, yule mshamba.
Ndio mwalimu wa mikopo.
Sasa hivi mwakuta muda gani?
Ndio sasa hivi nimekuta eti Nilipie hela rejesho, nilipie hela rejesho.
Acha bwana.
Ana akili kweli mwanamke wako, mwambie anikome, acheni na bwana wangu.
Nilimwambia masuala mikopo sitaki, masuala marejesho mimi sifagilia jue. Kwa sababu najijua kichwa changu kibovu, nitakuja kumkata mtu viganja na kuja kumkata mtu kichwa. Mazingira gani analeta kama hiyo? Minago gani nafu na wewe? Kimekuasha nini kumfuatisha kidawa kumwambia oh mume wako kaniibia, mimi nimekuibia.
Wewe koma, hujanibia, hujanibia.
Alafu mdogo wangu songee mbuli sasa hivi utapapatika.
Kwa hiyo na hasira, mimi mwenyewe chini nitakupopua na mawe.
Utapapatika cha upepo, cha upepo. Mbona hata mambo kama hayo unamkani vipi?
Nakwambiaje? Nitakupopua na mawe. Yaani wewe una hasira, si umenielewa?
Unanizoea mdogo wangu nipopoe mimi na mawe au sio?
Nakuzoea nini?
Umenizoea sasa hivi unalingia nyama na mimi nitapagana na nyama zako au sio?
Ndio hivyo unakosa kutembea na bwana wangu.
Mimi sifagilii nyama mdogo wangu, mke wangu mwenyewe shakida nyama anazo. Alafu masuala ya kwenda kumwambia mke wangu nimekuibia yameanzia wapi? Kimekunengeneka vipi? Kimekuasha nini ukaenda kumwambia mama mtu?
Kwani uongo? Uongo hujanibia?
Mimi si nimekutafuta wewe sikuoni nikupe viatu vyako. Ule nunda nimemtamba ile suruali yake na minago. Au sio nyinyi?
Ndio si umeelewa. Sasa sikiza nikwambie. Kwa hiyo nisikiza nikwambie, mwambie mwanamke wako akome kutembea na bwana wangu. Na hili bado halijaisha. Yaani nitamwokezea action, yeye mwenyewe atashangaa. Mwenyewe atasema chichi nini? Sasa sikiza nikwambie wewe.
Tuliza basi tumbo la kuwala, cha upepo tuliza tumbo la kuwala, usilingie hizo nyama basi usitingishe sana. Nyama unazirusha nyama nyingi mashehe mifupa kwa maimamu. Mtoto unalipa. Sema mke wangu mwenyewe anazo. Wewe punguza jazba futika, mimi nitajua naongea naye vipi mke wangu.
Sema hivyo, mwambie anikome na hapa bado sijamaliza, nitakutana naye tu. Yaani nilivita vita mula.
Sema leo punguza kumfuata mke wangu kumwambia milio kama hii hapo, kaning'ata pwego mimi nimekung'ata. Mimi cha upepo hai. Cha upepo hai. Rudi basi ongea cha upepo. Hai. Mtoto nyama nyingi kwa mashehe mifupa kwa maimamu. Hai. Mtoto shikilia dela hilo. Cha upepo shikilia dela. Mtoto ana nyama hatari rafiki yangu. Zile anazirusha rusha namna kile minago kama yote. Alafu yule mtoto Aisha Kidaa sasa leo kazi anayo. Ataniambia huyo mwalimu sijui wa mikopo ana mazingira naye gani kwa sababu anizoea.
Oa vipi Shedi mwanangu? Fresh. Yaani mimi nakutafuta muda wote mwanangu, kumbe umekaa huko. Nampigia simu mjomba wako hata hapatikani hapa. Mnaishi vipi nyie?
Basi sikuelewi umekujaje?
Ujue mpaka dakika hii naongea nawe ujue kimenuka tayari. Blaza yako upo hospitali yani hoi bin tabani. Umemwibia hadi pikipiki. Yaani ninachokwambia sasa hivi yupo hospitali yani hoi bin tabani. Yaani leo tena unaendelea kukaa hapa twenzetu basi.
Wanangu kama shida, huenda kesho tukapata tukajenga furaha, si kwetu kawaida.
Oa boy. Vipi mbona kinyonge maskani?
Dharau mwanangu bangu. Unajua zile maana mimi nimekaa kinyonge hapa nimetulia na skuti, si unajua zile. Mtoto Chipopo juzi simetoka na misele mwanangu.
Ndio.
Unajua zile mdogo kaja hapa, si unajua zile ana shida zake, si unajua na yeye sana demo anamchanganya changanya, si unajua zile.
Yake kidemu chake kile.
Kidemu chake sio hela za nini za marejesho, nikaona sio kesi mdogo wangu mimi nina mnanda hapa.
Ya.
Twende tukatafute maisha ya ukweli. Kwa hiyo tukapita mambo ya nyuma nyuma Sinza hapo, si unajua zile. Tumkamate mshamba hata kama ana mbala tumshukie, tumlembala tufutike. He. Yaani bwana nisingeenda nayo yule mtoto mwanangu. Yaani ningejua nisingeenda naye kule matobo.
Kipengele nini?
Simkuta na mshamba nilomla mnanda ule.
Ah, wametokea vipi?
Ah. Bwana katuwekea lita ubavu mbele hapa mpiti bila kunipa mnanda wangu. Si unajua mdogo wangu naye anatakaga unyonge. Kwani mjomba Pwegu huyo mshamba vipi hapo mbele bwana tokea kiwingu wingu kisimati jini, si unajua zile mtoto anapojua hawezi kupoa.
Ya. Asi mpingi udogo.
Ah, nikamwambia wenyewe mshamba sema nini? Maana Chunya alikuwa na wewe Osmani Bey. Nikamwambia nipe Osmani Bey mdogo Chipopo shuka kwenye mnanda mwanangu Chipopo Master. Kweli Chipopo Master akashuka kwenye mnanda. Si unajua zile. Ana mapepo yule mtoto.
Ah, mimi namuelewa wewe.
Unajua kamshukia kwanza kampa mbao. Unajua mjamaa karudi nyuma. Unajua.
Ya.
Huko alifanya analia, mimi kwa mnanda wangu alijituzima ovyo midevu hiyo analia, anaulilia mnanda.
Nalia mke wangu.
Si unajua zile mwanangu bangu.
Ya.
Nikaona wewe hapa mnanda upate na chochote fanya. Si unajua zile. Lakini wauni tushanuna, wauni tushanoka.
Akitoke kitu hapo.
Kweli nikamvutia wewe Osman Bey, nikampa baba la kwanza mradi arudi nyuma mapepe kweli, si unajua kweli karudi nyuma ajifanya naye mwakinyo, si unajua jifasi natoka, si unajua nibishie ile kama anikazia, nikampa lingine, nikampa lingine.
Mapepe. Anza kurusha. Ya.
Nikaona hii kama amezidiwa anza kuita ile nyonzo nyimbo sio kwa na producer, si unajua.
Ya, mpaka mtoto.
Nyori! Jamani nyori! Si unajua leo wezi kona mtume.
Haya.
Raia wapo nasikia milango sasa kufunguliwa watu watakutoka nje. Nikamwambia mdogo wangu panda mnanda tufutike. Hapo nje washakuwa wengi hapo shaonekana sisi utumbo. Kweli katika mazingira kwa yeye kwa ngai mwanangu nunda kule mazingira kwenda solopa mesolopa, unajua mdogo ule ndiye mnanda sio tufutike. Ah, ule mwamba akamkumbatia na kuambia kashuka naye mpaka chini. Unajua sasa mdogo wangu anavolia mimi ndio roho inaniuma. Mjomba Pwegu unaniacha.
Ah, mdogo kabaki.
Mdogo kabaki, mjomba Pwegu unaniacha.
Ah.
Unajua zile mjomba Pwegu unaniacha. So kweli maisha hapa nikamwambia da.
Sasa nataka nishuke nimrudie yule mdogo, lakini mnanda si unajua nipo peke yangu, afu raia unajua zile.
Ah, mjomba Pwegu za mjomba wangu. Ah.
Raia washaanza kufungua milango, nikaona hii nyonzo. Unajua mwanangu bangu zile sasa nimekaa hapa mwanangu nikifikiria jambo mwanangu mwenzako mimi leo inaniuma. Yaani nafikiria mdogo Janja anaishi mazingira gani, anakula nini, anafanya nini, huku alipo mazingira yake anaenda vipi?
Sawa.
Yaani mimi sielewi ndugu yangu, afu yule mtoto wa watu mimi ndo namuingiza kwenye chama.
Mjomba anapwegu bwana hapo kwa kipengele hapo. Hapo inakuwaje sasa mjomba wangu na maisha yenyewe tena ugeni.
Yaani hapa inakuwa bila kumwagiliwa. Yaani hapa mwanangu bangu inakuwa bila kumwagiliwa. Hapa mimi na minanda hiyo, kwa sababu nimekula minanda miwili ajue nimepigilia matobo. Minanda hiyo. Yaani hapa mnanda moja nataka nikupe jambazi langu, si unajua zile nyingine mpaki mama Pwegu, Binyantilili, si unajua tuingie matobo tukamtafuta yule mtoto.
Ah.
Hata tukutana na mshambao huyo mmoja, yani yoyote atajitokeza mwenye mnanda yake kati yako wewe au mimi, si unajua zile tunampa mazingira yetu ya misoropa yetu bwana, kweli minanda yako hiyo.
Atajua tu, lazima atajua tu.
Kama unaona mnanda tunao. Shida mdogo wetu tunampata vipi?
Pata vipi?
Nunda langu unasemaje?
Ah, kabisa.
Ule mshamba ni tumpe pikipiki mdogo wetu tusimpate au?
Oa Nunda. Hapo tuanze business hizo.
Shada juu, yani mdogo wetu hapa tumpate. Yaani kaka bwana Tonga singizia masela.
Dharau.
Kaka bwana Tonga singizia masela. Ule chula nini? Lazima mdogo wetu tumpate.
Eti kila mtu na maisha yake, kila mtu anapambana navyojua mwenyewe. Ugaigai uchumi hali yake, kila mtu anapolala na pajua mwenyewe. Wanangu kama shida.
Tulia nini sasa? Nini umefanya nini?
Kwa nimefanya nini jamani?
Yaani ulichokifanya mshamba wewe hujui au sio? Oyo mbovi namtaka mdogo wangu bi mkubwa.
Kaa chini kwanza.
Oya bangu, huyo ofisa kazi kwanza leo anayo.
Oa.
Lazima unijibu masharti yangu mazingira leo. Umeletea dharau siku ile mboi, umecholesha kule matobo, utakaniulisha.
Tulia hapo.
Na nimpe dhamana alitambue dhumuni, mora nipe mungwana, si kama wale wauni. Nani atanipenda mimi, iwe furaha siku zote maishani, aje anipe raha mimi.